Nakaribisha tena katika kipindi chetu kizuri ambacho kimsingi kinahusiana na afya ya akili, ambapo kimsingi kama tunaweza kudhibiti afya ya akili zetu, tunategemea kwamba tutaweza kutimiza malengo yetu. Nimekuwa nikizungumza habari ya majanga na matatizo ambayo tumekuwa tukikabiliana nayo katika maisha yetu. Miongoni mwa vitu ambavyo vinaleta wasiwasi mkubwa katika maisha yetu leo ni magonjwa. Na wakati mwingine magonjwa yamekuwa yakileta wasiwasi mkubwa zaidi kuliko hata ile matokeo yake ambayo tunakutana nayo. Yanaleta wasiwasi kwa familia zetu, lakini yanaleta wasiwasi kwa marafiki wetu. Yanaleta wasiwasi hata kwa mtu ambaye anakabiliwa na ugonjwa. Leo ninatamani nizungumze kwa uchache namna ya kukabiliana na nyakati ambapo tunakuwa na janga linalohusiana na magonjwa. Unaweza ukawa na mgonjwa nyumbani kwako, lakini unaweza pia ukawa wewe ni mgonjwa peke binafsi, na unatamani uweze kupata relief au upate nafuu kutokana na hali unayoipitia. Nataka nikwambie tu kwamba magonjwa haya hayajaanza leo. Ukisoma katika Biblia kitabu cha Mhubiri 3 na ile fungu la kwanza na la pili, anasema kila jambo na wakati wake. Uko wakati wa kuzaliwa, lakini uko wakati pia wa kufa. Upo wakati wa kuisha, lakini upo wakati mwingine wa kufisha. Ninachotaka kusema ni nini? Nyakati hizi tunapaswa tutambue kwamba kila mmoja kuna wakati wake atapitia wa kuwa katika hali ya ugonjwa. Na kama hujawahi kupitia katika hali ya kuwa mgonjwa, basi yuko rafiki yako, yuko mpendwa wako, anaweza akawa anapitia katika kipindi kigumu kama hicho. Ninachotaka kuzungumza ni nini? Kwa sababu magonjwa yamekuwa yakiathiri mgonjwa pamoja na watu wanaomzunguka, ni lazima tujue namna ya kuzihudumia akili zetu ili tuweze kukabiliana katika hali kama hizo ambapo tunakutana nazo. Wako watu wamefanyiwa operation, lakini kila kunapoitwa leo wanaona kwamba hali zao haziwi sawa. Na si tu kwamba wao wanakuwa hawako sawa, bali hata wapendwa wao wanaowazunguka wanakuwa hawako sawa. Kama wewe ni mpendwa unasumbuliwa na tatizo lolote, wewe ni mgonjwa katika afya yako ya mwili, jambo la kwanza ambalo unapaswa kujifunza ili uweze kukabiliana kupunguza maumivu katika maisha yako, unapaswa kujifunza kuwa mtu mwenye furaha. Jifunze kufurahi. Tafuta vitu ambavyo kimsingi vimekuwa vikikupatia furaha katika maisha yako, ndivyo vikuzunguke, na wakati mwingine ipe akili yako uwezo wa kufikiri vitu ambavyo vinaleta raha katika maisha yako. Lakini jambo la pili ambalo natamani kuzungumza pamoja nanyi, tunapaswa kujifunza kuwa watu wenye matumaini. Kwa wale ambao wanamwamini Mungu, Mungu ametuahidi kwamba atakuwa pamoja nasi nyakati zote, za hali ngumu na za hali nzuri. Anasema tukimuita, Yeremia anasema kwamba tukimuita yeye atatuitikia na atatuonesha mambo magumu na makubwa tusiyoyajua. Je, iko shida yoyote ambayo umekuwa ukikabiliana nayo? Tafuta usaidizi wa kiroho. Kama una mchungaji wako au na mtu ambaye unadhani ni wa kiroho amekuzunguka, unapopitia nyakati ngumu za maumivu kwa sababu ya ugonjwa, jaribu kutafuta usaidizi wa mambo ya kiroho. Italeta tumaini katika maisha yako. Lakini pamoja na kwamba utakuwa na tumaini, usisahau uhalisia wa tatizo lako. Pamoja na kwamba utakuwa katika matumaini hayo, lazima unapaswa kuatendi maelekezo ya daktari ambayo ameweza kukupatia. Lakini jambo lingine ambalo natamani kulisema ni kwamba unapokuwa unakabiliwa katika hali ya ugonjwa, kama wewe unamhudumia mgonjwa, unapaswa kujifunza kumsikiliza mgonjwa. Usiwe ni mtu wa kumlaumu. Lazima ujifunze kusoma hisia za mgonjwa. Mgonjwa akisema anajisikia maumivu, lazima uweze kukubaliana kwamba anasikia maumivu, maana maumivu anayoyasikia hakuna mtu mwingine anaweza kuyapitia isipokuwa ni yeye ndio anaweza kuyafili maumivu hayo. Kwa lazima tujitahidi kuwa karibu na wagonjwa, lakini kimsingi tunachotaka kusema ni nini? Tunapokuwa karibu na wagonjwa, lazima tuwe tayari kuwasikiliza. Tusipowasikiliza, wenyewe wanatengeneza kitu ndani ya ubongo wao kana kwamba wamekataliwa katika jamii. Na anapokuwa ametengeneza hali ya kukataliwa katika jamii, manake ni nini? Huyu mgonjwa kinga zake za mwili zitashuka, Na zinaposhuka manake kuna kuwepo na hatari kubwa ya uhai wake kuweza kupotea. Hivyo ni wasii wapendwa, kama wewe una mgonjwa katika nyumba yako, ni hali ambayo tunaipitia katika ulimwengu huu.